Mtazamaji, karibu tena katika taarifa zetu. Muungano wa Mazao Safi Kenya sasa unalenga kupunguza hasara inayokadiriwa wakati wa kusafirisha mazao kwenye kaunti mbalimbali. Akizungumza wakati ama katika kaunti ya Embu, afisa mkuu mtendaji Okisegere Ojipat amesema kuwa muungano wa kaunti pamoja na viwanda vilivyopendekezwa na serikali za kaunti utasaidia katika kutatua changamoto zilizopo. Hebu na tupate taarifa hiyo.
We are doing at the moment, we want that to happen.
Akizungumza katika kaunti hiyo, Ojipat alisisitiza kuwa hasara ya baada ya mavuno duniani sasa inafikia asilimia 60 na kuongeza kuwa iwapo wakulima pamoja na washikadau wangesimamiwa vizuri, wangeweza kupata manufaa zaidi ya mapato yao huku wakihakikisha usalama wa chakula nchini.
We have stakeholders that are participating, both the exporters, the growers, and aggregators, and those who are adding value. And we're here to encourage them and just ensure that they get sufficient knowledge that allows them to minimize losses at every point of their production and the chain where they play. Encouraging everybody and anyone who is in this industry to speak to us and so that we can partner together in reducing the losses. And you can imagine if these losses are converted into profits, it means that then we're going to earn more, we're going to get more employment in this industry, we're going to create more raw material for the factories and the plants that are there. We're going to ensure that this country earns more revenue at any level, and there's nobody who's going to go jobless or hungry or nutritionally is going to be challenged because we have saved all this.
Aidha, mtaalamu wa masuala ya kilimo kutoka kampuni ya Absa, Daniel Munyambu, alibainisha kuwa ingekuwa vigumu kufikia usalama wa chakula iwapo hasara ya baada ya mavuno haingezuiwa, huku akieleza kuwa wangezunguka kaunti zingine 10 ili kuwawezesha washikadau kuongeza mapato.
We've been to Kirinyaga in Mwea. Today we are in Embu. Next week we shall be in Meru on Tuesday, and then the following week we shall be in Nanyuki. And horticulture is not the only value chain that we are looking at. Once we are doing this as a bank and with Eco Business Fund and Moving Frontiers, we shall also have similar sessions with the dairy sector, where there are also post-harvest losses that we want to see how we can reduce, and also the cereal sector. As you're aware, this year we are really expecting a bumper harvest, and it is important that we empower our farmers, our aggregators, to take care of that produce and not to lose it.
Usambazaji wa mazao hayo katika kaunti zote kwa ushirikiano na muungano wa kaunti pamoja na viwanda vilivyopendekezwa na serikali za kaunti vitasaidia kutatua changamoto za hasara ya mazao inayoshuhudiwa baada ya mavuno. Juliet Chepkoech, Look Up TV.